Yes, mtazamaji, ilikuwa ni siku ya pekee sana na ya baraka kiukweli, kwa mama yetu na bibi yetu Elieshi Kimaro ambaye leo ilikuwa ni jubilii yake ya miaka 80. Kiukweli imekuwa ni siku ya baraka sana hapa katika kanisa la TAG Ukonga. Watu wamekula, watu wamefurahi, watu wameenjoy. Kiukweli tumemwona Mungu ambapo ameonekana kwenye tukio hili la mama. Na hapa niko na mtoto wake Naomi Mapunda, ni mtoto wake wa kike. Atakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naamini pia atakuwa ameshtushwa sana na wingi wa watu ambao pengine hakutegemea kabisa yale ambayo yamefanyika. Yamkini alitegemea madogo, lakini amekuwa mambo makubwa. Atatueleza kwa ukubwa kile ambacho kimefanyika leo, lakini pia atatueleza kuhusiana na maisha ya mama yake, ni yapi ambayo amejifunza toka amekuwa yeye kama mtoto wa kike, yale ambayo amerithi kutoka kwa mama yake, yale ambayo amejifunza na mengine mengi. Dada Naomi, Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa kweli hongereni, tukio limefana.
Amina, tunashukuru Mungu. Hata sisi wenyewe hatukutegemea umati mkubwa huu, sisi tulijua tu kitakuwa kitu kidogo. Naona mwitikio umekuwa mkubwa, inaonekana mama yetu ni kipenzi cha watu. Tunazidi kumwombea maisha marefu.
Hongereni sana. Amen. Mlikuwa mmejipangaje? Mliandaa bajeti ya watu wangapi? Na pengine ile ambalo limetokea leo mlilitegemea kweli?
Hapana, sisi tulikuwa tunajua jambo ni dogo, tukawa tumekadiria kama kwenye watu 200 hivi, 150. Tunavokuja tunaona muda unavyozidi kwenda watu wanaongezeka wanaongezeka, tunasema lakini Mungu katujalia hicho kisamaki kina kimkate, wamekula wote, wamefurahi na wamesaza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, Mungu amebariki kwa kweli shughuli ya mama. Yeah.
Pengine una neno gani kwa wale ambao wametoa muda wao, wamefika na nini, ukiwa kama mtoto ambao pia na nyie haswa ndio ambao mlikuwa waandaaji wenyewe?
Tungependa kuwashukuru tukianza na wachungaji. Wachungaji wamefanyika msaada mkubwa sana katika kumsapoti mama, na pia wameacha ibada zao, wengi wametoka ibadani, umeona wametoka ibadani, wameacha kazi zao wangetakiwa waendelee nazo, wote wamekuja. Yote ni kumtia moyo mama. Inaonekana kuna kitu wamejifunza kwa huyu mama, wanataka kuja kumtia moyo. Wanasema twende tukampe mama maua yake akiwa hai. Na kuna marafiki pia, nimeona Ukonga alumni wengi sana, yani zaidi ya 100 almost. Wengi tu nimewaona hao hapo, walikuwa wengi sana wamekuja. Wote hao, na kwa wengine hata hatukualika, nakwambia mimi haukunialika lakini nimesikia, nimekuja. Lazima nije nimuone huyo mama miaka 80 anafanaje, tulimwacha alikuwa bado ana nguvu nguvu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa ni jambo la baraka sana. Na ndio maana hata unaona umati huu mkubwa ni hata sisi wengine hata hawajaalikwa. Wamesema sisi bwana hatujaalikwa lakini tunakuja kumtia moyo mama na kumpa mama maua yake. Kwa kweli tumesikia vizuri sana.
Safi sana. Kupitia ile unafikiri umejifunza nini?
Kwa kweli nimejifunza, mama mwenyewe naona ndo amesababisha. Kwa mfano ningesema hata birthday ya kwangu mimi pengine wasingekuwa hivi. Kwa hiyo kuishi na watu vizuri, na hata hiki kitu ambacho hata wazazi wetu walikuwa wanatuambia, unavokaa na watu vizuri, usizulumu watu, usiwafanyie watu matendo mambo mabaya, ishi na watu vizuri, utavuna. Watu ni hazina. Na hii hazina kweli nimeiona. Leo mama amepata mazawadi mengi, amepata hela nyingi, amepata bahasha nyingi, ni kwa sababu alikuwa anaishi na watu vizuri. Kuna watu amewatoa kutoka hatua moja kwenda nyingine, kuna wengine amewainua, kuna wengine amewasaidia, kuna watu amewafanyia kitu. Na ndio maana kila mtu aliyesikia habari hii kwamba mama anatimiza miaka 80 jubilii yake, kila mtu anakuja, hata wasioalikwa wote waliweza kufika. Kwa kweli tumejifunza kitu.
Amen.
Yeah.
Nimezungumza na mchungaji Isaac naye ameeleza kwa ufupi yale ambayo amejifunza kwenye maisha ya mama. Natamani na wewe ueleze ukiwa kama mtoto wa kike ni yapi ambayo umejifunza kwenye maisha ya mama toka umekuwa mpaka sasa hivi.
Ni mengi, nikisema nielezee hapa hatutakesha. Ila naweza labda nikasummarize tu. Cha kwanza, kumcha Mungu. Mama ametufundisha jinsi ya kumcha Mungu. Anakuambia unampenda Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa hali yoyote ule uliona, as long as Mungu amekujalia, inabidi uishi maisha ya kumcha Mungu. Nakumbuka alikuwa anatuhimiza pia hata kwenye ibada. Mama yetu sisi alikuwa ni mkali sana. Ikifika muda wa ibada anafunga milango vyumbani. Uwe una homework, uwe una nini, kanisani. Anakwambia Mungu ndio kila kitu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote mnazidishiwa. Kwa kwenye mambo ya ibada mama alikuwa ni mkali sana. Nakumbuka kwa anatufundisha wakati mwingine mpaka kuombea maishani, mdogo wangu ni shahidi. Watu walikuwa wakipatwa mapepo huko wanaletwa nyumbani kanisani. Kwa hiyo watu wa kwanza kuwaombea ni sisi.
Tukawa tunakemea mapepo, mapepo mengine hayatoki. Mdogo wangu yule nakumbuka Isaac anayazaba vibao. Yani it was like that, lakini ni katika kutufanya na sisi watoto tuwe watumishi, kutumika madhabahuni kwenye ujenzi. Nakumbuka hata kwenye hichi kitabu nilikuwa nimeshika hichi kitabu na wauzia watu. Kuna sehemu mama na baba walikuwa wanashiriki katika harambee za ujenzi wa kanisa. Unakuta kanisa ya labda mafundi wamejenga asubuhi, wanamwagilia, wanaweka mazingira sawa asubuhi kabla ibada kuanza, wanafuta viti, weka chooni vizuri. Kwa yale maisha sisi tumekuwa nayo. Kwa sababu sisi maisha yetu tumekuwa na mama, tulikuwa hatuna mfanyakazi. Na mama sio kwamba walikuwa hawataki wala walikuwa hawana hela, waliamua tu watoto wajifunze maisha. Kwa hiyo tumejifunza maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumtumikia Mungu, uchapakazi. Uchapakazi, mama yetu alikuwa anatufundisha kila kitu. Pamoja na kwamba tunafanya kazi za kanisa, lakini tulikuwa tunalima, tunafundishwa kulima, tunauza mboga, ndio tunaenda shule. Tukirudi nyumbani, anapika maandazi, tunaenda kuuza, tunatembeza kwenye maduka huko. Kazi zote tulikuwa tunafanya. Mpaka na kazi zingine za biashara, alikuwa anafumaga fumaga masweta. Yaani tulikuwa tunafanya kazi kwa kweli. Mama kakaangu anamuita teacher. Mwalimu, mwalimu. Na sio anafundisha kwa nani, ni kwa vitendo. Naona unafanya hivi na hivi, naona unafanya hivi. Alikuwa ni mkali sana, ni kama ni mtu ambaye alikuwa anajua kuna kitu anapanda kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana, ametufundisha vitu vingi sana. Hata tukiwa tunaolewa, yeye ndo mfundaji wetu namba moja. Ndoa zetu wote. Anakwambia unaniona mimi ninavyoishi na babako, ukaishi hivyo na mumeo. Akimwambia kakaangu, ukaishi hivyo na mkeo. Usifanye chochote, ishi hivi hivi nilivyokuwa naishi na babako. Kwa na kweli sisi yale maisha tukiyakumbuka, hata mimi mwenyewe kwa mfano nikikumbuka maisha ninayoishi na mume wangu, huwa namkumbuka mama sana. Mama alifanya hivi. Kukiwa kuna mikwaruzo, mama anatulia, mama anaomba, mama anamuombea mume wake. Kwa na mimi haina budi nimuombee mume wangu. Kwa ni vitu kama hivyo. Na kingine cha muhimu zaidi ambacho watu wengi naona mpaka hapa wamejaa ni ukarimu. Mama ni mkarimu mno. Na wengi wamempa zawadi ni kama wanalipizia yale aliyoyafanya. Yaani mama kwa habari ya kutoa, kwa habari ya kusaidia watu, kwa habari ya kuwatendea watu mema, mama ni namba moja. Ni mtu ambaye anapenda kuwajali watu, anasemaga mwenyewe watu ni hazina. Na naona leo hazina ameiona na tumempa maua yake akiwa hai, kuliko kusubiri ameshakufa vile hata tukimsemesha haelewi chochote. Leo amefurahi, amecheka, ameshangilia kwa sababu anaona yale ambayo aliyoyapanda ameyavuna. Na sisi kwa watoto wake tutayafanyia kazi. Nimeona mpaka wajukuu wengi wameanza kupata roho za mama, roho za bibi. Kuna wengine yani unakuta tu ile ucha Mungu, bidii. Nakumbuka kwanza fungu la 10 nimesahau kuongea kwenye masuala ya utumishi. Fungu la 10 sisi mama yetu alikuwa na bahasha zetu. Akikupa pocket money anakata. Fungu la 10 mpe Mungu. Kwa hiyo na hii imeingia mpaka wajukuu unaowaona wana mafungu ya 10, wanatoa mafungu ya 10. Ni kwa sababu ya mama. Kwa sababu ile imetoka kwetu, imeenda kwa watoto, inaenda kwa wajukuu sasa hivi. Kwa roho ya kumpenda Mungu, roho ya utumishi, roho ya uchapakazi inarithishwa kwa wajukuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama kwa kweli. Ya.
Hongereni sana. Kwa ujumla unaweza ukazungumzia Mama Elieshi ni mama wa namna gani?
Asante. Naweza kusema ni mwalimu. Kama kakaangu neno moja anasema, oh, teacher mkali, anachapa mpaka na viboko, akitakaga kitu chake ukifanye, hata kama hutaki ukifanye, atafanya kile analowezekana. Kwa hiyo naweza nikasema yule ni mwalimu kwa sababu mafundisho yake anakufundisha ni yale yale anayoyatenda yeye. Ndio maana anakuambia fanya kama hivi na angeweza tunavoolewa sisi akasema mkawapende wake waume zenu, mkaishi vizuri na waume zenu, mkawe wanyenyekevu, lakini anakuambia kaishi kama anavyoishi na babako. Kwa hapo unapata somo kwamba wao ni role model, wao ni walimu. Kwa ndio maana hata hilo neno la mwalimu mimi nalipenda sana kumuita mama. Very good teacher.
Amen.
Yeah.
Amen. Ubarikiwe sana dada Naomi.
Mungu akubariki sana. Na kitabu hichi tumemtengenezea ni baadhi tu ya mambo ambayo aliyafanya kwenye utumishi wake. Kama mtu atapenda kukinunua, hakina gharama kubwa sana, very reasonable. Na hata kama huna uwezo tunaweza tukakupa bure kama kumbukumbu.
Na sasa huyu anayetamani kukichukua anakipata wapi?
Nafikiri akifika kanisani, kwa sababu mama alikuwa anataka kumjengea Mungu nyumba, kuweka alama kanisani. Kwa hiyo kuna milango ya kanisa anataka kuweka. Kwa hiyo anasema basi hata hivi vitabu kwa atakayenunua kwa kiwango chochote cha pesa utasaidia kujenga nyumba ya Bwana Ukonga TAG ambako baba alikuwa akihudumu. Yeah.
Dada Naomi, Mungu akubariki sana.
Asante sana, mbarikiwe na nyinyi.